Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo dunia.
Almar'a karamaha alislamu haithu amaraha bilhijab. Mwanamama, Uislamu umemkirimu ulipomwamrisha kujistiri, ulipomwamrisha kuvaa hijab. Kwa kuwa kuna sababu, ndugu zangu Waislamu, Allah kaitaja dhalika adna ayurafna fala yuudhain. Hii itakuwa ni sababu ya yeye kutambulika kwamba huu ni mwanamama mwenye heshima, ili asiudhiwi. Naam, ndugu zangu Waislamu, mwanamama ni mfano wa dhahabu, iko mbijuteri, iko kwa sonara, kiasi ambacho hauwezi ukaifikia kwa urahisi, na sio kama dagaa ambazo zimewekwa juu ya meza kwenye jua, kila mtu ana uwezo wa kuzigusa na kuzifanya anavyotaka. Wadhalamaha al-a'da, lakini kinyume na hapo maadui wa Uislamu wakamdhulumu huyo mwanamama, haithu amaraha an tatakashaf, walipomwamrisha mwanamama atembee uchi ili apoteze haya, kitu muhimu, na tunaelewa kwamba alhayau min aliman. Naam, watukufu Waislam, karama alislamu almar'a haithu ja'ala hurriyataha tahta shari'ati Allahi tabaraka wa taala wa sunnati rasulihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu umemkirimu mwanamama kwa kujaalia uhuru wake uende chini ya kimvuli cha sheria ya Allah tabaraka wa taala na sunna za nabii wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sio anavyotaka yeye, bali anavyotaka muumba wa mbingu na ardhi na kufuata mwelekezo wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wadhalamaha al-aada, kisha maadui wakamdhulumu huyo mwanamama bismi huriyati almar'a, kwa hoja ya kwamba ati wanapigania uhuru wa kina mama. Wa haqiqatuha, sikiliza vizuri haya maneno, na uhakika wa huyo uhuru wanaokusudia, hiya huriyatul wusuli ilaiha bisuhulatin, ni uhuru ambao wanaotaka waupate wao wa kumfikia na kumpata huyo mwanamama kwa urahisi, ili wamchezeye wanavyotaka. Ndiyo maana utakuta leo wamemweka kwenye mabango mapublicite iko uchi na nini na kadhalika. Wametumia hilo jina la uhuru ili kumpata huyo mwanamama, hali ya kuwa sio uhuru wa uhakika. Wakarama alislamu almar'a, na Uislamu umemkirimu mwanamama, umempa daraja, umemuinua. Allah anasemaje? Waqarna fi buyutikunna, kwamba tulieni majumbani kwenu, salieni majumbani kwenu, tulieni majumbani kwenu, pumzikeni majumbani kwenu, watulie kina mama. Na ndiye maana utakuta kwenye surati Taha aya 117 Allah tabaraka wa taala anazungumza kuhusu alivyomtoa Adam baada ya kumtoa Adam na Bibi Hawa ndani ya pepo. Allah anasemaje? Faqulna ya Adam, tulisema ewe Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizaujika, hakika huyu sheitani ni adui yako wewe na ni adui wa mke wako. Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, kahange asiwatoweni katika pepo nyinyi wawili, dhamiri ya watu wawili hiyo. Fala yukhrijannakuma, dhamiri ya watu wawili, minal jannati. Lakini sikia, mkifika duniani fatashqa, utateseka wewe Adam. Sio fatashqaya kwamba mtateseka nyinyi wawili. Unatakiwa mwanaume ndio utakuwa mwenye kupanda milimani, kupanda magari, kufanya mekanike na kadhalika na kadhalika. Sio mwanamama eti atakuwa anapanda magari awe huku, hapana. Ni tunda la ndani ya nyumba, anatakiwa atulie nyumbani. Hata ikibidi kufanya kazi, afanye kazi katika mazingira yanayokubaliana na maumbile yake. Hakuna mambo ya ikhtilatu ya kuchanganyika na nini. Hii ni heshima Uislamu umempa. Naam, ingeliwezekana mwanamama angelitoka kwa umri wake mzima mara tatu. Mara ya kwanza anatoka tumboni mwa mama yake anakuja duniani. Mara ya pili anatoka nyumbani kwa baba yake anakwenda kwa mme wake akiwa ni harusi. Mara ya tatu anatoka nyumbani kwa mme wake ndani ya jeneza anaelekea makaburini.